Mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ambayo ina maslahi makubwa sana kwa taifa letu. Mradi hii sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia, ya kutekeleza sisi kwa kushirikiana na shirika la reli TRC, tunaifanya miradi hii kwa weledi mkubwa sana ili kuhakikisha fedha ambazo Mheshimiwa Rais anatoa kwa miradi zinafanya kazi kwa weledi na inatekeleza miradi hii kwa wakati ili kufanikisha kuanza kwa treni hii ya umeme ambayo sisi tunaamini ni mojawapo ya maeneo ambayo yataleta mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi kwa taifa letu. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Nishati tunapenda kuishukuru sana kamati ya Bunge kwa kuja kututembelea, kuona, kutushauri na kutuelekeza. Lakini vile vile tunapotoka hapa tutaelekea Dar es Salaam ili kuweza kuona pale ambapo mradi umeanzia. Na kadri ambapo tutaendelea kwenda, tungependa pia wabunge wa kamati zingine, kwa sababu hili ni swala la kitaifa, sio tu la swala la kamati yetu sisi ya kisekta ya nishati na madini. Waheshimiwa wabunge hawa lazima waje kuona miradi kwa sababu ndio wawakilishi wa wananchi kwenye maeneo yao, lakini hichi ndio chombo ambacho kinatusimamia sisi serikali. Ni lazima waone, ili pale ambapo kuna pa kukosoa wakosoe, pale ambapo kutoa maelekezo yapo watoe maelekezo, ili tuweze kuendelea kutekeleza miradi hii kwa weledi.
Kubwa sana ambao serikali imefanya kwenye upande wa miundombinu ya umeme. Kwa kweli ni kazi nzuri ambayo imefanyika na sasa imetupa confidence kwamba serikali inavyosema kwamba mapema mwakani treni ya umeme inaanza, ni kweli ni uhalisia kwa sababu miundombinu yenyewe ya reli imekamilika, lakini pia na miundombinu ya umeme ya treni ya mwendokasi nayo pia imekamilika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kupongeza serikali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli kuna kauli nasema kwamba hakuna kilichosimama, na kweli tunaona hakuna kilichosimama. Ujenzi wa reli, wa miundombinu ya umeme katika reli hii kwa kweli umeenda kwa kasi nzuri kama ilivyotarajiwa, na tuna imani kwamba Watanzania wataanza kutumia reli hii ya mwendokasi, yani treni ya tumia umeme kuanzia mwakani kama ilivyopangwa. Toe rai tu kwa Watanzania kwamba wakae mkao sasa wa kula, kwa sababu miundombinu hii ambayo serikali imetumia mabilioni matrilioni ya shilingi kutengeneza itakuwa haina maana kama Watanzania watakuwa hawajajipanga ili kuweza kupata fursa, kutumia fursa vizuri za kiuchumi, kwa maana kusafirisha mazao, bidhaa mbalimbali, lakini na wao wenyewe kutoka sehemu moja kwenda